Because we want to develop the agricultural sector. Watu wa Buuri, tunaelewana? Hiyo mpango iko katika manifesto yetu and we tayari kandarasi ya kujenga hii County Aggregation Industrial Park tulitangaza, ilikuwa namba 4 katika orodha yetu. Nitarudi hapa kabla ya Disemba kuja kuianzisha rasmi, tujenge, ndio muwe na mahali ya kupeleka mazao yenu, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali tunaweza kufanya agro processing, ndio tuweze kuongeza dhamana, tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ndio mpango yetu kwa mambo ya kilimo, mbali na maji. Mimi najua mumesema katika sehemu hii muko na mambo ya maji. Tayari tumekubaliana Wizara ya Maji. Jana waziri alikuwa hapa Embu, nitamtuma sasa akuja hapa Meru. Tumepanga maji ya Kithino, maji ya hapa Buuri. Tumesema tunajenga dams kubwa 5 ambazo zitaserve watu wa Meru, na zile damu zingine ndogo ndogo karibu 15. Tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana ya ng'ombe zenu, ya mifugo, ya matumizi nyumbani na vile vile ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula zaidi katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Meru ya kwamba hakuna vile tunaweza kuondoa shida ya njaa bila ya kusaidia mkulima. Chakula haitoki sokoni, chakula inatoka shambani. Ama namna gani? Si ile iko sokoni imetoka shambani? Sasa wale watu ya kitendawili na sufuria kwa kichwa wanafikiria ya kwamba wakiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itateremka chini. Bei ya unga itateremka namna gani ukiweka sufuria kwa kichwa? Hata kama ni kwa dawa ama uganga ama uchawi, itarudi chini kweli bei ya unga? Si ni upuzi mkubwa sana? So mimi nataka niwahakikishia kwamba we are doing everything possible. We have a credible, practical plan on reducing the cost of living by supporting productivity and production of food in our country, because it is the only sustainable way of making sure that we eliminate the shame of hunger in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwashukuru wakulima. Wakulima wengi wamejitolea. Mimi nimeenda kufungua barabara hapo. Naona wakulima wengi hapa Meru, muko na viazi njiani, muko na nyanya njiani. Nyinyi ni watu wa bidii. Mimi nataka niwaambie tutawashika mkono. Hiyo nyanya ambayo muko naye, hiyo County Aggregation Industrial Park ndio tutakutana hapo. Nyanya yenu sasa haitakuwa inaharibika, tutakuwa na cold room hapa mahali mnaweza kuiweka kwa miezi miwili mitatu, tukingojea bei mzuri, ndio kila mkulima aweze kupata haki ya jasho yake. Tumekubaliana jameni? Watu wa Meru tunakubaliana tuendelee barabara hiyo? Nimesikia mambo yenu.